Tukiendelea ni kuwa huku Kenya ikijiunga na mataifa mengine ulimwenguni kusherehekea siku ya chakula ulimwenguni ambayo huadhimishwa tarehe 16 mwezi wa Oktoba kila mwaka, baa la njaa linaendelea kuwa kero miongoni mwa kaunti kadhaa nchini, hatua inayopelekea serikali kuu, zile za kaunti na mashirika mbalimbali kuweka mikakati thabiti kukabili makali yaliyopo. Kaunti ya Taita Taveta ni mwenyeji wa sherehe hizo na tayari imeorodheshwa miongoni mwa kaunti 10 ambazo zimeathirika na kiangazi nchini. Washikadau katika sekta ya kilimo wameshirikiana na mashirika mbalimbali kutoa mafunzo, pembejeo na vifaa mbalimbali kwa makundi ya wakulima kama njia mojawapo ya kuongeza ghala la chakula. Mwanahabari wetu Joseph Maingi anatuelezea mengi kuhusiana na taarifa hii.
Huku ulimwengu ukiadhimisha siku kuu ya chakula tarehe 16 mwezi huu, kauli mbiu ya mwaka huu ya sherehe hizo ni uzalishaji bora, lishe bora, mazingira bora na maisha bora kwa kila Mkenya. Hapa nchini, kaunti ya Taita Taveta ambayo tayari imeorodheshwa miongoni mwa kaunti 10 ambazo zimeathirika na kiangazi, ndiyo mwenyeji wa sherehe hizo. Waziri wa Kilimo, Ufugaji na Uvuvi katika kaunti hiyo, Davis Mwangoma, amesema makundi 37 kati ya 174 yamepata ufadhili kutoka kwa Benki Kuu ya Dunia IMF kupitia mradi wa Kenya Climate Smart Agricultural Program na kusaidia kukuza idadi za wakulima wa viazi kutoka 500 hadi 3200 sawia na uzalishaji kutoka hekari 50 hadi 1000.
So now we're looking at increasing the number of farmers, the uptake of potatoes that are in this country. We need to extend that from 3,200 to 6,000 farmers. We have already formed what we call the Taita Taveta Potato Producer Organization, an apex body, and we're looking forward that for the first time in this county we should be exporting or sending potatoes to other counties.
Wanyinyi Hassan ambaye ni katibu katika chama cha wakulima cha Green Rock amesema mradi huo umewasaidia kubadili mbinu za ukulima na sasa wanajitosa katika kilimo biashara.
Tarajia kwamba ikiwezekana hii kikundi ianze kutengeneza mbegu, ambapo tunatarajia kutengeneza mbegu tukianza na 4 acres.
Ni usemi ambao umeungwa mkono na mzee Mwandawiro Mwachofi ambaye amesema sasa anaitaka serikali ya kaunti hiyo kuwasaidia kuchimba visima vya kutosha vya maji ili kuboresha kilimo cha unyunyizaji mimea maji.
Na sasa hii jua limewaka, maji yanapungua mtoni, ambapo sasa hii ndio watu wanataka chakula. Maji yako hapo juu, hata mengine yako chini ya ardhi hapa hapa hivi tumekaa. Na yako mbali. Hata tukienda hapa mbali ndani kidogo, kuna jamaa amejaribu kuchimba kisima hapa kidogo, kimetoa maji. Hii maji inaweza kusaidia kulima chakula hapa. Pengine maji ikizidi kidogo tena tusambazie wengine huku, ndugu zangu, nao walime ama wakunywe.
Tofauti na wakulima wengine, nyanda za juu za gatuzi ndogo la Wundanyi zinawarai wakulima zaidi kujitosa katika kilimo cha viazi kwani hakijaathiriwa sana na magonjwa ya mimea.
Tumeona hakuna changamoto ya wilt upande wa juu hapa kwetu. Ndio maanake umesikia kila mtu ako na nafasi yake amelima kiasi. Kungekuwa na changamoto ya wilt, hii kiazi nadhani hungeiona.
Hata hivyo, idadi ndogo ya vijana wamejitosa katika ukulima huu katika kaunti hiyo ambayo imetajwa kama changamoto, swala na ambalo Waziri Mwangoma anataka liangaziwe katika juhudi za kukabiliana na majanga yanayochipuka kama vile korona.
As a department, we're working with the World Bank to make sure that the youth are involved in agriculture. Because this is a race that we need to run, and we need to hand over to the next. So we've been discussing here even with the older folks that we need also to have youth getting involved in agribusiness.
Joseph Maingi nikiripotia Dira ya Hope TV.